Hapa kwenye shule ya msingi Njoroi imeletwa milioni 50 kwa ajili ya kujenga nyumba ya 2 in 1, nyumba ya walimu. Nyumba ya walimu ilikuwa ni changamoto kubwa hapa, kuna na ambayo haijaisha, lakini ametuletea milioni 50 ambayo tunataka tuitumie fedha hiyo vizuri kuhakikisha hiyo nyumba inaisha na tunafanya na kitu cha ziada. Fedha ipo, wananchi wamejitoa, wanamchanga lori 20 hapa, kuna mawe lori 19. Ni jitihada kubwa sana ambazo serikali, wananchi wamejitoa. Ni jitihada kubwa ambazo serikali inahamasisha, wananchi nao wanatakiwa wachangie miradi hii iliyoletwa na serikali. Kwa hivyo hapa tunaomba kazi kesho tumeelekeza ianze, kwa sababu fedha yani wamekwama kwa ajili ya formwork, kwa ajili ya quotation haijakamilika. Tunasema hivi, kesho watumie mazingira, kata miti michache iliyoko hapa ambayo haitaharibu mazingira, watu washirikiana na uongozi wa kijiji wapate formwork, fundi apime msingi hapa, kazi ianze rasmi. Kwa wananchi wameleta mchanga lori 20 na mawe lori 19 ambayo tayari umeshaletwa na uko hapa, nadhani umeona na kwenye picha inaonyesha vizuri mchanga upo hapa. Ni jitihada kubwa ya wananchi. Wananchi hawa pia wanataka kutumia nguvu zao pia kupiga matofali kwa ajili ya kujenga nyumba hii. Tumeona na mashine imeshaletwa hapa, ilikuwa inakwama tu kwa sababu ya vifaa ambavyo havijaletwa. Lakini tuna uhakika kwa sababu leo tumefika na tumewahimiza, quotation imekamilika, fundi ameshapatikana. Kwa sababu tunatumia force account, basi tunataka hivyo vitu vyote viletwe. Vifaa vyote vinunuliwe kwa pamoja. Tusinunue kwa pieces, mara leo mifuko 20, mara 10, hapana. Vifaa vyote mpaka bati viwekwe store hapa. Kazi ikianza, kwa kuwa tunaelekea msimu wa mvua, kazi isikwame kwa ajili ya vifaa. Kwa hiyo tunataka kazi hii ianze kesho, na kila wiki tutafika hapa kuona kazi inavyoendelea.
Ujenzi wa nyumba ya walimu 2 in 1 shule ya msingi Njoroi. Kwa sasa wananchi wamehamasika kwa baada ya serikali kutupa fedha kiasi cha shilingi milioni 50 na wananchi wa kuchangia nguvu kazi. Mpaka sasa kwenye site wameshaleta mawe tripu 20 na tripu 18 za mawe pamoja na mchanga tripu 20. Utaratibu wa kokoto unaendelea na kitongoji ambacho wamepewa jukumu la kuleta kokoto nao wako kwenye hatua za kuanza kuwasilisha kokoto kwa siku ya kesho tarehe 2 mwezi huu wa 4.
Kwenye mradi wa shule tunajitahidi sana kuchangia, tumeshachangia mawe kama nguvu kazi ya wanakijiji, na kwa sasa hivi tunafanya mpango wa kusubiria mafundi wakija ili wapime ili tuweze kuchimba msingi. Vile vile mchanga tayari umeshakamilika, pia na mawe tayari yameshakamilika. Kilichotusababisha mpaka tukawa tumeamua kuchangia kama nguvu kazi ya wanakijiji ni kwa sababu serikali imeamua kutupa uwezo wa shilingi milioni 50 kutusaidia kama wananchi ili shule yetu iweze kwenda mbele kimaendeleo, na walimu wetu pia wasipate shida ya kupata mahali pa kuishi.